Sana. Ulishawahi kumfuata Esma shoga yako ukasema Mama Taraji, mbona ukaenda ukamfanyia interview Petimani kwamba yeye anaonewa na Mama Taraji au Mama Taraji anaonewa na Petimani? Wewe mbona hujai kuingilia watu wako wa karibu wanavovutana? Why you to trying to show me like you know me too much, Juma? Sijaja mjini na wewe, tumekutana na tulikutana tu kwenye ile kusema nakupendaga mambo yako, nakupendaga uchizi wako. So I don't lose anything if I don't talk to you, Juma. Kwisa also you're my brother but you're motherfucker too. Una ndoa lakini mambo yako pia nayajua. Chief. Na wewe ambaye anapaka mkorogo 3,000 sijui Mama, sikiza nikwambie bibi mkubwa. Bibi mkubwa, nimeweza kukuona wewe kipindi TVT. TVT. You not even deserve to talk about me, kuniharibia mimi maisha na kuniweka kwenye midomo ya watu. Kama kipindi chenu kinawalipa, kwa nini msijiongelee wenyewe? Kwa nini kila siku mimi? Why unaniwekea makompyuta eti unamtaja sijui Nifa. Mimi na ugomvi na beef na Nifa. Nai na beef na nai. Why you make me beefing with people? Ndio unapopata hela. I know I'm the number one trend, Juma. You don't need to do a lot. Najua na trend right now, Juma. Na kupigia wewe, my master apokei, Chris apokei. Huu ujumbe utawafikia. Let me tell you, Juma Lokole, you are a very good guy, lakini sometimes you are a very bad person, very fucking bad person. Uko kwa ajili ya kuharibia watu ambao hawako karibu yako na ujua wana affectika vipi na uombe wako na ushakunako. Na unakuwa kabisa ukikutana na mimi unanichekea, Juma. Ha? Eti msichana wa watu, eti Gigi atajiliza. Juma, wewe ushakufanyia ukatili wa kijinsia, unajifanyia mwenyewe ukatili wa kijinsia. Ungekuwa Uganda unajua uko miaka 10 jela wewe. Yaani wewe Museveni anakusweka na 20. I'm telling you. Don't play with my life, Juma. Nalia kwa shida. Juma, una mtoto utaki hata kumpost Insta kila siku. Umenielewa mwana mama mtoto wako alikuja kitu public ukalizima la kwako. Nobody talk about you. Umenielewa Juma? Mimi unavyoniambia eti kwamba Gigi acha kufuatilia familia ya watu Juma. Mimi hata unapoishi sipajua wewe unapajua. Mimi nani anafuatilia maisha ya watu? Why mnanifanya nionekane kama namfuatilia mtu Juma? Maimartha, Kwisa. Kwa sababu mmepewa kipaza sauti cha kuonekana. Yo, this has to be changed. Yaani naweza kuja live muda wote na siwape content. Yaani mimi kama ndio maana Juma umenipigia simu tu uko wapi baby? Tuongee mambo ya kuhusu mtoto. Alafu naomba niongee kitu. Usinipigie na kublock. Ukipiga nisikizeni nyinyi, miso kima, miso chizi. Tangu asubuhi naingia live niko ndani. I stay away from people lives. Sidhani kama mtu anifuatilia mtu anakuwa katulia sehemu moja. Listen to me careful, Juma and Kwisa and my mother. You guys are too old. Kama ndo na trend basi inabidi mfanye hivyo. It's enough, Juma. I don't want your promo. Sitaki promo yenu Maimartha. Kwisa, mngepokea simu yangu to you personal. Nyie wakina nani? Kila pata baya langu mnalifanyia shengesha. Na wengine sio baya, yani mazuri mnafanya mabaya. Kwa mnataka kufanya eti mimi nijione mbaya kwa sababu nilizaa na mwanaume ambaye leo ana watoto wengine. So kwa sababu mimi na mtoto wangu peke yangu, so mimi sifai kuwa na familia, so I can live my life. Motherfucker, God will punish you all bitches, and I don't give a fuck who are you. Let me give you this fact. Yo, I know you people are gays. I don't talk about your shit. I don't do that. I don't do that. Jesus Christ. Chief, mimi ni balozi, mnajua mume wako na mtoto naye ana miaka 5. You're not ready for this. I never let people to pray. Nyi mko watano hapo interview. I'm alone. Bitch, I'm alone. I pray my part mwenyewe. Nyinyi mna familia. Sina baba na sijai kumuona na kashafariki. Mama yangu yuko pale anasubiri nimpe huduma, mwanangu kalala anasubiri gari imfuate nilipe yote. Listen to me. Hamwamharibii mtu maisha hapa. Hakuna mtu anakuwa tayari akae midomoni. Mimi sio Menina nitaenda kuwashtaki. Mimi sio Menina.
Kwamba nitakushtaki ili nipotee, nishtaki station kwa sababu nyinyi ya ujinga wenu, nitadili na nyinyi personal. Kwisa Maimartha Juma, mnataka nikiwakatalia kufanya interview haimaanishi na mtafutie mtu animalize. Kama sitaki kuwa kwenye kipindi chenu, that means I can do my own, kwa sababu nimewachoka. Mnataka interview, njoeni sasa hivi. Nyie mkija tunagombana. Hebu mnakuja kurekodi ngumi, mtashika hizo korodani. Yaani nawaheshimu sana, kumbe mjiheshimu kabisa. Najua mjiheshimu, lakini sasa inafika stage sasa mnaniona kama boya, mnanipanda kichwani. Haiwezekani kila story kwenye maisha yako ikawa ni Gigi. Yaani kila mtu mimi, kwa nini mnaonyesha mimi ndo mbaya? Nyinyi mna uzuri gani? Mna uzuri gani? Eti upi? Upi? Eti msichana yuko kabisa kakakamaa kaika kabisa na bendera mlingoti na miguu kaika pande, sawa. You are saying kwamba Gigi anachotaka alipwe. Kama kuna kitu anamdai mume wangu alipwe. Malaya. Let me hold this. Jeez, you can't pay me usichana wangu. You can't pay me my 9 month. Huwezi kulipa nilivyokaa chini. Huwezi kunilipa mimi premature zangu. Huwezi kunilipa mimba nilizopoteza na huyo baba. Huwezi kunilipa muda wangu na ulea mtoto. Huwezi kulipa fidia yangu moja. Hebu angalia simu unakotumia wewe mbwa. Are you trying to talk about me? Mume wako mwenye iPhone ya kwanza kumiliki nimemnunulia mimi na ndio hiyo ulioshika. Are you talking about me? God, I'm so mad. Heal me, heal me. God, I'm so temper person. Heal me. Dear, wewe Muislamu, huku kuna Yesu. Sasa tukae wote. Wewe uko unasema Mwenyezi Mungu, mimi nakwambia Jesus Christ. Let me tell you something. Kabla yako, kabla yangu, kulikuwa, ngoja nikupe story fupi. Kulikuwa kuna binti mzuri sana mwenye future na kipaji, alikuwa anaitwa Chauvin. Mtafute Chauvin, muulize kuhusu unaelala naye. Si mimi naongea juu juu, mtafute mwenzio. Unamtetea mwanaume anayekunyanyasa, unataka na mimi nitetee? Eti kama kuna kitu namdai. Namdai child support, namdai hela ya mwanangu kuanzia ameanza kusoma miaka 4 sasa. Nilipeni. Eti ndio mwekundu dela la kijani unaweza kunilipa mimi? Wewe unaongea tu kwa sababu una mdomo unatumia hivi wewe eti waende dawati. Dawati gani? Hamjaenda nyinyi dawati. Sijawaita, mlikuja. Umesema yeyote atakayedili na mume wako yuko na wewe sambamba. Nataka kudili na wewe baby. Wewe dada, nataka kudili na wewe. Mwana na miezi 5, wangu na miaka 5, nataka kudili na wewe. Umesema utakudili na mimi? Okay, now mimi pia nataka kudili na wewe. Wewe. Wewe hapo? Yes. Kweli eti mume wangu kafunga kalala, mnafunga mnaongea uongo. Wewe unafunga unalala njaa wewe. Si bora mimi nilojamulia tu mwenzangu. Ha! Umefunga kabisa, mwanaume kakutuma uende na mbaya. Juma unaniita mimi mnafiki kwenye chombo cha TV? Na kufikia wewe. Eti najiuliza, mbona sikulili wewe? Juma unajua kushadadia mambo ya watoto na wazazi? Shadadia la Petimani na Esma. Shadadia, si ndo ndugu zako? Mimi sio ndugu yako bro. Shadadia michongo yako. Wewe Maimartha una watoto? Hivi hata unajua kama una kizazi? Stop talking shit bro. Familia zenu mmezificha ziwe safe, zikuwe vizuri, mentality kia mane baba yake sijui ni mpumbavu mmoja ndio awe kila siku Mama Myra. God, I'm tired. Mzima au chizi? Muulize nini kilimshinda kwangu. Nikwambie kitu, wewe na mume wako ongezeni na mama yako na mama yake, ongezeni na ndugu zenu, njoeni. I'm waiting for you all. Okay? Na nawaambia hivi, usicheze na mwanamke anatafuta jasho lake na anaishi maisha yake. Yaani mmekaa huko kwa sababu tu nyungu nyungu wamewaingia, muje mwamke na mimi. Are you fucking kidding me? Nyinyi Nyinyi nisikizeni kama.